Wameumia wapeleke hospitali, wamesimama wakifanya nini? Tena cruiser inatoroka. Hiyo ni hesabu gani?
Inatoroka. Ndio hii gari ilikuwa
Yaani hii ni Kenya gani tunaishi?
ndio hii gari imeharibika vibaya sana. Ilikuwa imebeba sukari ya magendo na kwa bahati mbaya vile walikuwa wanafukuzwa na polisi, gari ikakongwa. Land Cruiser ya Matisi. Ifa Silali Kibaki anasema hiyo Land Cruiser ya Matisi. Ehe, ndio hii sasa imekuja. Nje tuone hiyo ni ya Lenrix Waswa imekuja.
Hata ino.
Hebu.
Ule mgonjwa mmoja nimeenda na yeye hadi Max Care Hospital, amekuwa anaongea kidogo. Sasa tumemwachia madaktari wamshughulikie.
Na labda wewe ilikuwa kwaje ndio hii ambulance ikafika kwa wakati? Kwa sababu unaona tukio ndio limetokea tu, lakini mara hiyo hiyo ikawa mmefikisha hapa. Ilikuwaje?
Okay, mimi ni mmoja wao ambao nafanya na Mheshimiwa Lenrix Waswa, na hapa tu nilikuwa kanisani hiyo incident ikifanyika. Wakaaji wakaniambia, wewe tunakujua, pigia ofisi ama foundation ya mheshimiwa ilete hapa ambulance, na mimi nikafanya vile vile. Dakika 5 nilipiga simu, dakika 10 ambulance ilikuwa imefika kwa kuokoa mgonjwa.
Labda unasambiaje wakazi wa hapa? Kwa sababu nimeona hili tukio si rahisi na ni la bahati mbaya, lakini jitokelezea tu mara hiyo, alafu mkaleta gari la ambulance likamsaidia. Unaambiaje wakazi wa hapa? Naona mko huenda mkawa na huduma nzuri sana kwa wakazi wa hapa. Unaambia nini kuhusu hiyo huduma yenu ya ambulance?
Okay. Mimi mwenyewe najua, hata pia wakazi wanajua. Sisi saizi tunataka viongozi ambao wanahudumia wananchi, ambao wanajua wananchi wa chini. Sasa Lenrix Waswa alileta hizi ambulance zisaidie watu wa chini, na ndio maana nilichukua initiative ya kupigia mbunge mwenyewe direct. Nilipigia Omwami Lenrix, akapigia pia wake na ambulance ikafika kwa wakati mzuri.